Za kitaifa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amesema kwa mara ya kwanza katika historia ya serikali ya Tanzania itagharamia uchaguzi mkuu kwa mwaka huu bila ya kuchukua fedha yoyote kutoka kwa mfadhili ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Donald Mtani anayo taarifa zaidi.
Dr. Bashiru ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na waandishi wa habari wa vyombo vya IPP Media mara baada ya kufanya ziara katika vyombo hivyo ambavyo amevimwagia sifa kwa kufanya kazi nzuri kwa taifa.
Walioteuliwa wameteuliwa kwa sifa zao. Wengine ni majaji wastaafu, wengine ni wanasiasa wastaafu, lakini wana chombo cha secretariat cha kiutendaji ambacho ni vizuri kiwe na pesa za kutosha. Kwa hiyo Rais Magufuli amekusanya kodi, na nawahakikishia tume itapata pesa za kutosha bila hata kutegemea wafadhili. Kwa mara ya kwanza katika nchi hii tutaendesha uchaguzi bila kutumia pesa za wafadhili. Kwa hiyo hiki ni kituo cha mapambano ya kulinda haki za watu za aina zote: haki ya kuishi, haki ya elimu, haki ya ardhi. Kulikuwa na migogoro mingi mingi sana ya ardhi, na sasa hivi kiwango cha migogoro kimeanza kushuka kwa sababu wale wanaodhulumu wakimulikwa mulikwa na makamera, bakora inafuata nyuma yao, na kwa hiyo hata kama wakiendelea wanaona kabisa kwamba kuna wanaowaangalia. Na eneo hili la haki pia wamulikeni pia watu ambao wana madaraka kama sisi, kwa sababu pia kuna tatizo la watu kutumia madaraka yao vibaya. Ni ukweli hata Chadema ikiingia kwenye dola, kuiondoa kwenye dola utakuwa ni uzembe wake, kwa sababu ana nafuu na faida ya kuwa na dola. Kinachotakiwa usitumie dola vibaya kunyanyasa washindani wako. Kwa hiyo wanaosubiri sisi tulegelege kwenye kutumia dola, kubaki kwenye dola, watasubiri sana.
Wa fedha zao.
Makamu wa Rais ametoa wito huo baada ya kuzindua tawi la benki ya NMB la Busega mkoani Simiyu. Pasco Michael ana maelezo zaidi.
Mara baada ya uzinduzi wa tawi la benki, anazungumza na wananchi na viongozi wa chama na serikali na kuwapongeza NMB kwa kuendelea kupanua huduma zao, huku akiwasisitiza wananchi wa Busega kutoweka fedha majumbani.
Wilaya hii na mkoa wa Simiyu kwa ujumla una uchumi utokanao na ziwa, uvuvi, lakini una uchumi wa mifugo, una uchumi wa kilimo. Kwa hiyo fedha iliyoko mikononi, msikae na fedha mikononi, pelekeni benki ili benki itumie fedha hizo kwa shughuli za maendeleo yetu sote kwa ujumla wa Tanzania, lakini na maendeleo yako binafsi mtu mmoja mmoja.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais anaipongeza NMB kwa kuanzisha huduma maalum kwa waendesha bodaboda na huduma za bima.
Lakini wapongeze zaidi kwa huduma hii, bodaboda sasa wamepunguziwa pesa mfukoni, pesa ambayo walikuwa wakiitumia kutuharibia wanafunzi wetu.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji anasisitiza NMB kuongeza gawio la serikali na rai kwa mabenki kupunguza riba.
Na maelekezo yangu kwa Benki Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni muhimu wakakaa chini na taasisi zetu za kifedha ili kuona riba inapungua na wakulima wa Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka na mbunge wa jimbo la Busega Dr. Raphael Chegeni wanaishukuru serikali kwa miradi ya maendeleo.
Zaidi ya milioni 200 wametuchangia kwenye mkoa, na sisi tunamshukuru sana mkurugenzi, bodi na timu nzima ya NMB.
Sasa hivi zahanati zimeboreshwa na tumepata hospitali ya wilaya ambayo iko tayari.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naam, bado jicho letu lingali katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametangaza kufungwa kwa muda daraja la mto Simiyu linalounganisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya Simiyu na Mara ili kupisha matengenezo ya daraja hilo baada ya kubaini hitilafu.
Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea na kujionea hitilafu zinazotishia maisha ya watumiaji wa daraja hilo hususan nyakati za usiku. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Daraja la mto Simiyu linalounganisha mkoa wa Mwanza na mikoa ya Simiyu, Mara na nchi jirani ya Kenya linahitaji matengenezo baada ya daraja hilo lililojengwa mwaka 1962 kubainika kuwa na hitilafu. Wananchi waliozungumza na TBC katika daraja hilo Wamesema matengenezo hayo yamekuja wakati mwafaka kwa kuwa watumiaji wa daraja hilo walikwisha anza kuwa na hofu.
Kurekebisha ile daraja itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu yani usiporekebisha ile barabara ikaja kuharibika, ina maana mawasiliano yatakuwa hamna, alafu tutashindwa kufanya biashara.
Tunapata shida tukiwa tunapita na mizigo, tunatoka mashambani, unajikuta chakula unaweza ukamwaga hata hapa darajani.
Yaani jinsi linavyoonesa hata na sisi wenyewe tunaogopa.
Akitokea mkoani Simiyu kumsindikiza makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesimama kwa muda na kukagua daraja hilo na kisha kutangaza kufungwa kwa muda nyakati za usiku kupisha matengenezo.
Daraja letu la Mto Simiyu lina changamoto, lakini kazi itakuwa inafanywa kuanzia Jumapili kwa siku 10. Tutafunga kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi kupisha kazi ya matengenezo.
Aidha, John Mongella amesema matengenezo hayo ni ya muda mfupi wakati serikali ikitafuta fedha za kujenga daraja la kudumu.
Serikali ina mpango wa kujenga daraja jipya na design na upembuzi vilishafanyika. Kwa serikali iko kwenye mpango wa kupata hela tu kujenga daraja jipya. Kwa hiyo hizi ni hatua za muda mfupi.
Regina Ndesika, TBC, Mwanza.
Serikali imesema haitomlipa fidia mtu yeyote aliyeingia katika hifadhi ya barabara ya Tanga Pangani mita 30, isipokuwa kwa aliye nje ya mita 30 ndiye atakayestahili malipo.
Kauli hiyo imetolewa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga. Tujiunge na Betha Mwambela kwa taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikiwa imefikia tamati mkoani Tanga, hapa anakutana na wananchi wa Pangani na kuwaeleza kuhusu ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani yenye urefu wa kilomita 50 inayotarajiwa kuanza ujenzi wake hivi karibuni.
Barabara hizi zinapojengwa, wako watu ambao waliweka nyumba kwenye maeneo yanayokubalika, wale wote watalipwa. Na mjue unapojengwa barabara, nyie mnaokaa kando kando barabara, mjue kwamba kuna sheria ya hizi barabara. Kuna eneo ambalo wewe hutakiwi kujenga kitu chochote.
Awali, naibu waziri wa maji Jumaa Aweso pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela wakaeleza baadhi ya changamoto zilizopo kwenye mkoa huo.
Serikali ione muhimu, moja, kuanzisha bandari kwa ajili ya shughuli za uvuvi, lakini pili, iweze kufanya jitihada kwa ajili ya kuwawezesha wapate vifaa vitakavyowasaidia kuongeza uzalishaji.
Pamoja na ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani, lakini hatuna stendi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Henry Shekifu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Hapa anaeleza ushirikiano uliopo baina ya chama na serikali.
Linalozungumzwa na serikali au linalozungumzwa na chama ndilo ambalo linazungumzwa na serikali.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepata nafasi ya kutembelea kituo cha utafiti wa kilimo cha TARI kilichopo Mlingano wilayani Muheza na kutoa maagizo kuhusu uzalishaji wa mbegu za mkonge.
Ni wajibu kuzalisha mbegu ambazo zitaweza kutoa matunda mengi au mazao yake mengi. Sasa tumezungumza na mkurugenzi, ameeleza mengi, mimi nataka kuona kwa vitendo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea wilaya zote 8 na halmashauri 11 zilizopo mkoani hapa. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Bei kubwa ya vifaa vya kuongeza usikivu vimefanya watu wengi nchini sasa kushindwa kupata huduma hiyo.
Haya yamebainika wakati wa upandikizaji wa vifaa vya usikivu kwa watu zaidi ya 1000 katika shule ya viziwi ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Alfa Wawa na taarifa zaidi.
Furaha iliyoje kwa watoto hawa kuweza kusikia, wengi wao ikiwa ni kwa mara ya kwanza.
Nasikia vizuri.
Nilikuwa nasikia kidogo, sasa hivi nasikia kabisa.
Gharama kubwa ya vifaa hivi inapelekea wadau kujitokeza kutoa mkono wa usaidizi kwa wenye uhitaji.
People with hearing problems.
Wakiwa na tatizo la kusikia, kuna namna inawatenganisha na familia na jamii. Hivyo tunajaribu kujenga daraja.
So we try to bridge that gap.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa chama cha kuhudumia viziwi amewaasa Watanzania wenye tatizo hilo kujitokeza ili kupata huduma hiyo, huku waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akisema serikali itashirikiana na wadau hao katika kufikisha huduma hii kwa Watanzania wengi.
Tusifiche watoto, pia tusijifiche. Vijana tusijifiche, kwa sababu hili ni tatizo na tatizo linahitaji ufumbuzi, na ufumbuzi kama una upungufu wa usikivu, moja wapo ni kutumia mashine za usikivu, hearing aids. Hakuna zoezi, ni bure, kila kitu ni bure, unapata hearing aid bure, unapata betri bure na unapata huduma baada ya matibabu.
Tunajali upande wa serikali na vile vile tuko tayari kwa ushirikiano mkubwa zaidi, kama watoto wengi zaidi wa Kitanzania watapata fursa kama hii ambao wanapata wenzao leo, ambao kama 200 300 hapa.
Alpha Wawa, TBC.